Season 2.
Yes.
Kwanza tuambie kwa nini ngumi imenyooka na ngumi imenyooka ni nini?
Ngumi imenyooka ni jina ambalo ni title la fight zangu zote ambazo nitakuwa nafanya, ambazo ni international fight kubwa. Na kwa nini ngumi imenyooka? Sababu nakuwa naweka buti ambazo zimenyooka na sio za ujanja ujanja na ambazo sio common. Kama ulivyoona hata kwenye last, naweka buti ambazo ni kazi kazi ambazo watu wanaangalia, wanaenjoy.
Kumekuwa kuna mabondia wengi Tanzania, lakini safari hii umemchagua Fadhili Majiha na unakwenda naye Mbeya. Kwa nini Fadhili Majiha na sio mabondia wengine?
Jamani, mbona jibu ni simple, si ndio Tanzania one? So katika ubora ina maana kwa Tanzania ndio the best. So nimetoka kufanya kazi na mtu ambaye the best. Ngumi imenyooka, so I have to have yani ambao ni the best. Yeah.
Kuna mikoa mingi, lakini safari hii wewe umeamua kuchagua Mbeya. Kuna nini cha special ambacho kiko Mbeya ambacho mpaka ukaamua ngumi imenyooka season 2 iende Mbeya?
Kwa sababu Mbeya ni kuna watu wengi wanapenda masumbwi, kuna mabondia wengi wametoka Mbeya. Mimi napokea simu nyingi sana na nimekwambia nilikuwa nafanya Street Fight Champion. Kwa nilikuwa natafuta mabondia kutoka mikoa tofauti. Nimegundua Mbeya kuna vipaji vingi lakini hawajafikiwa. Ndio maana nikaona hii event kubwa nikafanyie Mbeya, na nitafanya mwendelezo mwezi ujao, nitakuwa na fight ambayo itakuwa ni mabondia wa Mbeya tupo. Kwa tunataka kuwa na mabondia wengi wapya na vipaji, yani sura mpya tunahitaji ili tuwe na machampioni wengi.
Ngumi imenyooka imezoeleka kuwepo na bout kali.
Yeah.
Hebu tuorodheshee bout ambazo watu wanataraji kuzishuhudia Mbeya.
Okay. Ni kweli ni boti zote ni kali, lakini kwa mtu ambaye yupo kwenye box anaweza kaona majina mapya, kwa sababu sisi tumeshazoea yani zile mechi za mwanaukome fulani na fulani zile ambazo yani majina ambayo unawajua tu, fulani akicheza na fulani. No, sisi tunahitaji mechi kali na tunahitaji kuwapa nafasi watu ambao hawajapewa nafasi, kwa sababu kila siku nikisema tu niweke Mfaume na Pialali gari ya tano sijui na nani, hao wengine wanacheza wapi? Na wala wasingepewa nafasi nadhani tusingewajua. So ninachojaribu kukifanya katika kila mechi zangu, kama unanifuatilia, lazima niwape watu nafasi ya kuonekana, wafikie malengo yao. Ni vijana ambao wanajitafuta, wameamini katika boxing wanaweza wakafanikisha kuwa na maisha mazuri. Kwa sio vizuri kuwavunja moyo, na inasaidia kupunguza hata vijana ambao wanafanya mitikasi ambao sio mtaani. Ndio maana huwa naweka buti ambazo ni kali, lakini mara nyingi siweki sana wenye majina ambao watu wamewazoea.
Sawa. Ungeweza kumention hata main fight na nini?
Main fight ni Majiha na Sabelo. Majiha anatetea ubingwa wake wa WBC. Why Sabelo? Sabelo watu wengi ni wamekuwa wamemzoea, lakini sio bondia kumbeza, ni bondia mzuri. Tuliona hata katika mechi ambazo amepita, hata hii mechi ya mwisho ambayo alicheza ya ubingwa wa Afrika hapa, nadhani matokeo mliyaona yalikuwa draw. Kwa hiyo na akalalamika sana, mimi nikaona nimpe nafasi apigwe kihalali ili atulie, apumzike kulalamikia. Kwa mimi ninaamini malalamiko yataisha, manake naamini hawezi akamaliza kwa Majiha.
Tumeona Pialali anakutana na nani?
Anakutana na Mkongo. Yeah.
Sada, Mwakyembe ni bondia ambaye hatujamuona muda mrefu kwenye ring, lakini wewe umechagua kwenda naye safari hii. Ni kwa sababu nyumbani kwao Mbeya, kwa maana atakusaidia kuvuta watu wa Mbeya, ama ni nini cha special ambacho umekiona kwa Mwakyembe?
Hapana. Sio kwa sababu ya kuvuta, basi ningejeza mabondia wa Mbeya. Ni kwa sababu ya uwezo wake. Yaani kila ambaye amepata nafasi kapata kwa sababu ya uwezo wake. Ana kitu extra, ana kitu ambacho watu bado wanahitaji kukiona. Hajapata nafasi, kwa nimempa nafasi.
Waambie sasa Watanzania, ngumi imenyooka ina kitu gani cha tofauti na ngumi nyingine?
Kitu cha tofauti ndio kama buti ambazo nimeziweka. Kuna hiyo ya Bedizugo, ya Mwakyembe, na wote watu wanaocheza nao sio wale watu ambao tumeona wanakuja na kuondoka kila siku Bongo. Kwa hiyo tutarajie kuona vitu vizuri.
Jumla ya international fight itakuwa ngapi?
5.
Twende twende hapo.
Fadhili, champion, baada ya PTA 77 kwa kutoa ubingwa, sasa unakwenda kuutetea.
Tuambie maandalizi yako so far mpaka sasa yakoje na ni nini ambacho Watanzania wakitegemea kutoka kwako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, na napenda kuambia Tanzania sio Bongani tu. Yaani sikumpiga Bongani kusema nimebahatisha, mimi nimewapiga Wakongo wengi na nimewapiga mabondia wakali wengi. Rank ya dunia namba 1, namba 3, namba 4, hao wote nimepita nao. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia mchezo mzuri ambao unavyotaka kumpiga mpinzani ambaye ni Sabelo. Sabelo kaja hapa kacheza na mabondia. Nasema ukweli tu, naamini kabisa Sabelo hapa Tanzania hajawahi kupigwa vizuri, lakini kwa mara ya kwanza safari hii nitaenda kumstopisha ngumi Mbeya.
Sabelo ni bondia ambaye amekuja mara kadhaa nchini hapa, amekuja mara mbili, lakini fight zote zimeonekana kama na sintofahamu. Unaenda kuwahakikishia nini Watanzania kwamba Sabelo anaenda kupigwa na kuondoa zile sintofahamu kwa Watanzania?
Na ndio maana promoter Madam Sada aliamua kumleta Sabelo kwa sababu unajua Watanzania wengi walikuwa wanamgusagusa. Mara nyingi anaonekana sintofahamu kwa sababu anaongoza yeye, afu mwisho wa siku utasikia game zinatoka suluhu, game ukapigwa ni kwa ubabaifu. Lakini kwa mara hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kuingia Tanzania kwa sababu naenda kumpiga kipigo ambacho kama alichokutana nacho Bongani hichi kitaendelea zaidi, kwa sababu yani mpaka anahakikisha anashuka ulingoni hawezi kutamani tena mabondia ya Tanzania.
Ilikuwa inasemekana fight inaweza ikawa Dar, hatimaye baadaye imehama imehamia Mbeya. Hii haina athari yoyote kwenye maandalizi yako wewe binafsi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu HB Sadek kama management yangu, maandalizi yako vizuri, sina wasiwasi. Nahisi nikimaliza mahojiano na waandishi wa habari nitaenda kuweka kambi Malawi kwa sababu ya siku 15 zilizobakia. Kwa hiyo nitaenda kuizoea hali ya hewa Mbeya, kwa sababu Mbeya na Tanzania hapa Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Hapa kuna joto, Mbeya kuna baridi. Kwa hiyo nimeamua kwenda kuweka kambi Malawi kwa sababu vinashabiana hali ya hewa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa Tanzania. Nafanya hivi, nafanya mazuri kwa sababu ya Tanzania na nafanya vizuri kwa sababu ya nchi yangu Tanzania. Kikubwa nilikuwa napenda tu spika bunge na kuja Mbeya, mama unipokee nije kukuonesha kazi ambayo naifanya mwanao.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi niko poa. Maandalizi yangu in short yako poa na bado yanaendelea. Ila niseme tu watu wa nyumbani wakae mkao wa kula. Sababu mara nyingi walikuwa wakinipigia simu na akituma ujumbe, Mwakyembe lini utakuja kupigana nyumbani? Lakini trip hii namshukuru Sada amempeleka nyumbani. Kwa hiyo watu wajiandae kula bata. Ya, wajiandae, yani wajiandae kula bata kwa Mwakyembe. Yaani hapo ni shangwe mwanzo mwisho. Si unajua hakuna mwaisa mnyonge. Hakuna mwaisa mnyonge.
Bana Mwakyembe, Watanzania wengi sasa wanaamini sasa huu ni wakati wa Mwakyembe, lakini ulikuwa nje. Baada ya Sada kukupigia simu kukuambia kwamba kuna mtu anahitaji kufight na wewe, nini kilikuwepo akilini mwako haraka haraka na ni nini ambacho utakuwa umewaandalia Watanzania?
Kiujumla mimi nakumbuka mara mwisho nimecheza fight tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka jana pale Masaki na Allen Kamote. Wengi uwezo wangu waliushangaa, kwa nini Mwakyembe anatembea na nini? Walizoea mimi ni mtu wa kufuata. Kwa hiyo niseme tu kile kitu ambacho mmekiona kwa Kamote, yani kinaenda ku exchange, kinakuwa kingine, kwa sababu mimi namshukuru Mungu na play miguu yote miwili. Sio zipo nakaa au sio tunakaa. Kwa hiyo mpinzani hata akisema angalie mapambano yangu niliyopigana, atakuwa ametoa boko. Yaani cha msingi tu akaangalia atakapokuja pale ulingoni na jinsi nitakavyoanza mimi na yeye mwenyewe vivyo atakavyoanza nitakavyompokea.
Mwakyembe bondia mgumu, lakini akipata mabondia wajanja wajanja hawezi kuchomoka. Ukimsikia mtu anazungumza kauli kama hii, unaweza kumwambia nini kwako?
Hizo nakuwa ni bro, ni bla bla tu. Yaani bado usione kima toka mwaka jana mwezi wa 5 bro. Watu wanachanja mbuga, wanajua kazi yangu. Na wengi wakisema bwana Mwakyembe mchawi, Mwakyembe sijui kwenda karudi, Mwakyembe ana nguvu sana, ukipigwa wiki 2, wiki 3 naumwa. Sio kweli. Kwenye upande wa training mimi napiga training ya maana. Yaani ukiziona push up zangu kwa siku nakula push up ngapi utashangaa, utasema huyu jamaa kawaida au vipi na anakula msosi wa aina gani? Kwa hiyo ngumi imenyoka nyumbani hiyo. Kaeni mkao wa kula nakuja.
Asante.